Kinachoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, moja kati ya matukio ambayo tunatazama hivi sasa ni mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia kuna mchoraji hapa ambaye pia anachora kwa mashabiki wote, kwa wale ambao wanapenda kujichafua sehemu mbalimbali za mwili, basi kuna mchoraji hapa yupo kwa ajili ya kukushughulikia kujua nini ambacho unahitaji kufanya. Kwa brother hapa, yeye ni mchoraji mzuri, tutafanya naye story kujua kwamba nini ambacho anakizungumza, lakini pia kwa upande wa shabiki naye akimaliza hapo kushughulikiwa, tujue nini ambacho anakitazamia kuelekea mchezo wa leo. Mashabiki mapema kabisa wameanza kujitokeza katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na unaona the way, umeona the way ya mazingira yalivyo, unaona the way mashabiki wanavyoanza kujitokeza, lakini pia tuzungumze, inaonekana malizia kushughulikiwa, maana kuna blaza hapa ambaye anashughulikia hizi shughuli, ni mtaalamu wa hizi kazi. Kila mechi kubwa, mechi ya Simba na wale Premier League Agosto walikuwepo, mechi ya Yanga na Al Hilal Omdurman alikuwepo, mechi ya Simba na Yanga zote yupo hapa. Kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba yule mpenzi wa soka, na chagui timu, mpenzi wa soka anapata kile ambacho anastahili kuelekea mchezo ili uweze kuanikiza vizuri. Na mara kadhaa tumeweza kupiga naye story, anatuambia hii kazi ameirithi na ameiona ni kama ubunifu, alishakuona kwenye nchi za wenzetu akifanya, lakini yeye aliamua kwamba anataka arudishe huu utamaduni katika ardhi ya nyumbani. Ardhi ya nyumbani ni mwendo, wanasema mwendo wa kutetema. Brother, mambo vipi bwana?
Shwari shwari kaka.
Kwema?
Kwema kabisa.
Una mapema tu.
Asubuhi sana kaka.
Unajiamini nini?
Najiamini kaka, nina timu bora. Na timu bora tena, nina kocha ambaye anazijua dabi za hizi za Kariakoo.
Una kocha ambaye
Anaijua dabi ya Kariakoo.
wanasema ya masizi, unaweza shangaa baadaye ukaona kama vile ni mzigo haya.
Hakuna mzigo wote kaka. Wao wenyewe Simba wanajua. Wanajua Yanga ni akina nani. Tunawaburuza kila siku. Na yule mbaya wao wanamsema asifunge asifunge. Leo anatupia tatu leo.
Nani huyo?
Juzi alitia hizi mbili. Leo anatia kamba tatu.
Nani huyo unamzungumzia?
Mwamba akutetema. Mayele huyo.
Wanasema leo unaweza sifukurukute mbele ya beki ya Simba ya Otara Onyango na nani yule beki wao yule wa kimataifa wa Kongo?
Inonga alikuwepo wakati Simba anapigwa kamba mbili. Onyango alikuwepo wakati wanaburuzwa kule Mwanza na Faisali. Sasa yupi beki waliomsajili mpya?
Otara.
Otala. Otala alikuwepo hapo wakati wanafungwa juzi ngao ya hisani. Alikuwepo. Nani wa kuizuia Yanga hii?
Yanga hii haizuiriki.
Haizuiliki Yanga hii.
Wana Yanga mnatamba tu msimu huu.
Tunatamba kaka, tuna timu ya kutamba. Yaani hususan yule Stephane Aziz Ki atamfanya Mayele kila siku ateteme. Hususan kwa Makolo, kazi wanayo kaka.
Kaka wanasema kuelekea mechi ya Simba na Yanga, yule ambaye anapewa nafasi kubwa sana ndio huwa anapoteza.
Hapana, ngao ya hisani Yanga ilipewa nafasi kubwa sana na akashinda kamba mbili.
Kwa Yanga hiyo historia hamna.
Historia hiyo hamna. Tukiwa na timu bora Yanga Simba na kwa kwetu kama mtoto mdogo tu, yake ni nepi.
Na mkiwa mna timu mbovu,
Tukiwa na timu mbovu Simba anatuotea, anatufunga na wakati mwingine tunamburuza. Tuna Morrison tumepiga kamba ya mbali kabisa. Mpaka mtangazaji anakuambia huyu Morrison huyu aende Ulaya tu.
Simba hii unaiona wapi Simba hii? Maana wanasema wanatamba bwana kimataifa, hao ndio wenyewe.
Kimataifa amepangiwa na Mpapai. Wamepiga bomu mocho wale wanatamba meua. Wamepiga bomu mocho alikaka. Sisi tumepangiwa na Al Hilal, wao wamepangiwa na nani? Agosto sijui mwezi wa 8 watajua wenyewe. Kaka.
Kwa hiyo bwana walipangiwa timu gani?
Wamepangiwa na mwezi wa 8, sisi tumepangiwa na Al Hilal. Al Hilal huyo mwenyewe mechi ya kirafiki kampiga golili moja.
Lakini sasa mna Club African. Wale nao kama vile ni Al Hilal wengine wale.
Yanga hususan tunapangiwa na timu bora. Hata tukifungwa tunakubali kweli tumefungwa na timu bora. Tukishinda tunasema tumepiga timu bora. Wewe unapiga mpapayo unakutana na Yanga, Mayele na kutetemekea kila siku. Wewe una timu. Timu hawana. Timu hawana kuizuia Yanga. Kila siku tutakuwa tunatetema.
Opo klabu bingwa wale.
Kila bingwa gani wanapangiwa mipapai? Wanapangiwa na mipapai. Wafungeni na Yanga pale basi. Wafunge Yanga hapa kwa Mkapa tuone kama watajiuliza.
Hivi ikitokea leo umelala inakuwaje?
Haiwezi kutoka.
Utaamini kwamba Simba ni timu bora?
Labda Mayele asicheze mechi ya leo, Faisali Aziz Ki. Wasicheze hao wachezaji hao. Wakae benchi. Huyo Simba ndo atashinda. Wewe unakuja kuona mpango kazi, umzuie Mayele asifunge, mwisho wa siku unafungwa kamba mbili. Leo sio kamba mbili, leo hizi ngapi kaka? Nasema tatu. Mnyama anakufa hapa.
Ahmed Ally anasema bwana ikifika jioni wamuulize.
Wamuulize kwamba nini?
Wamuulize kwamba vipi matokeo, atawapa matokeo mazuri sana.
Ile mechi ya Ngao ya Hisani alizima simu. Alizima simu akakimbia Ahmed Ally. Sasa leo sijui atafanya nini leo. Leo atazimia leo.
Wananchi unawaambia nini wananchi wako nyumbani?
Tuna wananchi waje kwa Mkapa, na wale ambao wapo mikoani waangalie kwenye Azam TV wamsikilize Mpenja. Akimtangaza Mayele mwamba wa Umalila, Fisto Kalala Mayele anatetema leo.
Mwamba Umalila,
Mwamba wa Umalila anavyomtangaza Mayele atapata tabu sana. Tabu sana. Na kule kwenye radio Jesse John atateseka sana kutangaza magoli ya Mayele. Kazi anayo. Ajipange kutangaza magoli ya Mayele leo.
mwendo wa Mayele, mwendo wa kutetema.
Mwendo wa kutetema kaka, hamna namna. Tuna timu ambayo muda wote tunakufunga goli.
Hebu tupe mechi inaishaje leo?
Yaani mechi leo, mtani leo sijui tunamtangulia leo mtani. Tunampiga tatu. Kama amelala vile, kama amekufa. Kama yule mtani wa 77 kule. Amefungiwa kwenye banda, ametulia, si wananchi tunachapa tu.
Unajiamini?
Najiamini sana mimi, nishachungulia. Nimechungulia mnyama kafa. Mganga wao kaambia jamani, leo mvua inanyesha nacheza leo. Mganga kasahau tarehe, mvua imenyesha jana.
Eh bwana brother, shukrani sana mkuu. Eh bwana brother, mambo vipi?
Fresh fresh ba.
Bwana kwanza pole kwa kazi kwanza.
Ah, asante, tunashukuru.
Unafanya kazi kubwa sana hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ndo jukumu letu, tumejitolea kama ya baba.
Support. Bwana tuambie, leo tutakuwa na kazi ya kufanya hapa. Kazi itakuwa kubwa kweli kweli.
Leo itakuwa kubwa na leo hapa nataka niangalie kati ya Yanga na Simba nani ataongoza.
Na hiyo unaona mzuka. Lakini lunyasi kama vile kama kawaida yao.
Ya kama kawaida.
Akage nyuma wale.
Ya baba.
Lakini kwa upande wa Yanga unaonaje? Yanga mbona wana mwamko hivyo, wameshaanza mapema sana wako hapa.
Yanga kweli wana mwamko kutokana wametolewa kule, wanasema hasira zao zote wanazileta hapa. Na Simba nao watakujihakikishia kwamba nao wa kimataifa zaidi.
Nao ni wakubwa.
Ya.
Ukubwa wao utakaoonekana kwa Benjamin William Mkapa.
Ya ndo tunasubiri saa 11 tujue mbabe nani.
Yule nani mkubwa?
Ya.
Mapema sana ushakula vichwa viwili tayari hapa, nimefika mapema sana saa 2.
Ndio, ila kwa leo ndo kumepoa tu, lakini game nyingine kwaga saa 11 wale watu wanaotoka Mwanza, Arusha nishawawahi kama hao wanaenda kuhamasisha mitaani na kwa nishawahi, ila leo kidogo wamechelewa chelewa kimvua mvua kile.
Ngoja watakuja hapa mpaka utashangaa wenyewe, utaka foleni hapo, unashindwa kuelewa. Changamke.
Ndio tufanye hivi timu zetu nao zikue. Simuona juzi kule Al Hilal kule watu wamevaa vikanzu wanapiga mangoma tamaduni kama hizi, na sisi ndo hivyo tuhamasike, soka letu likue.
Fike.
Sio kizamani tu Simba, Yanga hadi Mtibwa, KMC nao wajitahidi wahamasishe soka likue.
Eh bwana brother, shukrani sana. Umetisha bwana.
Asante, nashukuru.